Kenya Police 101 recruitment. Apply, apply, apply.
We just want one graduate from the AP service. The rest will be people with certificates.
Kwanza lazima mtu atoe shati na atoe nguo. Wanaangalia nini before certificate? Wanaangalia kama uko na meno 32. 1 2 3 32. Lazima uko na meno ya kukula hongo. Kitu ya tatu wanaangalia kama unaweza kimbia. Wanakwambia kimbiza lori. Unakimbiza lori, unakimbiza lori. Ukifikia lori unaambiwa sasa wewe umekuwa qualified kwenda kiganjo. Lakini kuna shortcut. Mama yako anaweza uza shamba, baba yako anaweza uza gari, ama achukue loan ukuwe police officer, kwa sababu police service ni police force na police force ni criminal enterprise. So this video is going to educate you about the Kenya Police Force, why they are a force, where they began and why today wanaharass watu, wanapiga watu, wanaua watu, wanaibia watu. Unaona hiyo uniform? Any Kenyan akiona hiyo uniform na yeye si polisi, anaingianga uoga. Unaingia uoga, unaogopa, unaona kama utashikwa, utapigwa, utaitishwa hongo. Na ni ukweli, historia ya polisi ilianza 1887. Kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Sir William Mackinnon. Alikuwa mdosi kwa Imperial East Africa. Alikuwa na mabiashara zake. Alikuwa anatafuta watchman wa kuchunga store zake zisiibiwe. Akaform the first police force. Akaenda akatafuta watu katika community na kazi ilikuwa kuchunga store zake na biashara zake. So from the origin of the police force in our country, and I'll call it a force deliberately kwa sababu wako na ubatili, wako na unyama, wako na ubaya, ilikuwa kuprotect mali ya William Mackinnon. Na after a few years ikakuwa ni wakatengeneza Kenya Police Force around 1907. Kazi ya police force ilikuwa kuchunga mali ya wazungu na kupiga Waafrika na kuumiza Waafrika. That is the origin. Now over 100 years later, hadi leo hii kazi ya polisi ni kupiga maskini, kuumiza maskini, kudhulumu maskini. And the moment umeenda kiganjo umekuwa trained, the first training you do actually ni kutoa uraia ndani yako. You know that humanity, that you've been a citizen, wanaitoa ndani yako.
Yes, sir. Yes, sir. Raia mwongeagi. Ongea sir. Mkipewa nini? Amri sir. Amri sir. Wewe ongea wewe. Ongea. Ongea sir. Unasemaje?
To become a police officer in this country, umepitia humiliation. Imagine job recruitment day one, umeambiwa utoe nguo zote, unakaguliwa kama mnyama. After kukaguliwa kama mnyama, unapelekwa college, unaambiwa nani? Citizen ni adui. Then when you leave college, unakuja kutafuta pahali pa kuishi, nyumba unapata nyumba ya mabati, unaishi kama umbwa, kama kuku, nyumba ya mabati hivi, unagawana two families. Very bad life, undignified. Ukiingia polisi, unaambiwa akili unaacha huko nje. Hapana, peleka akili yako kwa polisi, wataki kufikiria. Unaambiwa hapa katika polisi unatumia kichwa hii kama kifuniko ya shingo ama dispenser ya mate, hakuna kufikiria. That is the reason why ukipatana na polisi hakuna logic, ni ujinga tu. You know, police are poorly paid. It is deliberate that they are poorly paid. They are poorly paid so they can extort money from you. Waitisha hongo. So ukikuwa kiganjo unaambiwa kwamba polisi hafai kuwa maskini kwa sababu wananchi ni ATM ya polisi. Wewe ni ATM, wakiona wewe wanaona pesa. Polisi akiona mtu wote kwa barabara, ama iwe ni gari ama ni mtu, anasema hii ni pesa, akifanya hivi hiyo ni pesa. That's how they're trained. They are trained to extort money from you and to get bribes from you because they are taught you're the enemy. What do you do to the enemy? You make the enemy suffer. You beat up the enemy. Kuna mtu anakaa vigilance na kuna mtu anakaa State House kama Uhuru, wanaprocure polisi marungu kama hizi, hata zingine ni kubwa kuliko hii. Unapiga watu kama mnyama, hiyo si haki. Kitu cha pili, peaceful protest or not even peaceful protest. Why do you send police officers with guns, with live bullets kwa maandamano? Kwa sababu unaenda kuua watu. Ile mlifundishwa na wakoloni kuua Waafrika, hao ambao wako State House ni wakoloni weusi, ambao sasa pia hao wanaendelea kudhulumu na kuua Wakenya. Let me talk about the criminal enterprise briefly. Hawa hao polisi ambao wamekuwa hired, ambao tunalipa na taxpayers money, hao hao ndio wanatumika kuua political leaders na kuua watu ambao state ipendi. JM Kariuki, Pio Gama Pinto, Tom Mboya, Ouko, the police were involved either in the killing or the cover up. Ukiangalia kifo ya Jacob Juma, George Muchai, Chris Msando, Baby Pendo police. The killers in this country are not thugs. The killers in this country wear uniform. To earn a promotion in the police force, ukienda interview lazima uhongane. That is the reason why ukienda upate OCS, OCPD, hizo job hazikuwangi advertised. Unahongana, unapatia hiyo kazi, then for you to pay back lazima una collect vijana kila weekend, unashika shika watu, wanahonga wanahonga, then you divide the bribes. The most corrupt institution in this country is the police force. Lakini hakuna mtu ambaye anashikwa kwa sababu polisi wanaweza jiinvestigate, wajiprosecute na wajifunge. If you try to do your work very well, unakuwa transferred, unapelekwa Garbatura, unapelekwa Mandera, unapelekwa Garissa, unapelekwa very far flung area, Tana River, unaambiwa enda huko hesabu mangamia, hesabu mang'ombe na mapunda, enda ukae huko porini. So as it is right now, Kenya is rotten. And as long as we have a rotten police force, it is a force, Kenya will never progress. So what needs to be done? Number one, recruit brains. The way we recruit officers in this country, it's very corrupt. It's a broken system where you have to be very undignified. Uchi wa unyama ndo unaandikwa kazi. Stop recruiting that way. Recruit brains. Mtu anaweza kuwa ni kipofu, anaweza kuwa hawezi tembea vizuri, lakini anaweza kuwa polisi. Anaweza fanya kazi katika occurrence book, anaweza kuwa pale kwa police dispatch, anaweza fanya kazi kwa call center ya polisi, anaweza kuwa pale reporting office. Kuna kazi mingi watu wanaweza fanya.
This is our kitchen. This is our sitting room. Na hapa ndio bedroom yetu. Na hapa penye niko, this is where we entertain our guests.
Cha pili, treat police in a humane way. Ukipeleka polisi kiganjo, a very good citizen, umwambie raia ni adui, raia ni adui, sitakuwa naona raia ni adui. So train them very well to be professionals. And when they come back from the police college, wakuja kwa police station, wafanye kazi kwa mazingira mazuri. Ukiingia kwa zile police station, it's a very, very smelly small space ambapo hata mtu ambaye anajipenda hawezi fanya kazi. So tutengeneze polisi, modern police stations. Pay them very well that when I wake up in the morning, I want my neighbor to be a police officer. I want my son or my daughter to dream to become a police officer. Because right now hawezi taka kuwa polisi. Because wakiangalia TV wana polisi wanapiga, watasema hapana, mimi siwezi piga watu, siwezi ua mtu, ai, siwezi kuwa polisi. Another thing, let there be merit in promotions. At the moment there is no merit in promotions. Hii mambo lazima uhongane uhongane ndio upate promotion. That means that as long as someone has to bribe to be promoted, the police force is going to be very corrupt. And then, why can't police serve the people? Because they don't serve us now. Every encounter with the police officer is going to end up in humiliation. You're going to be extorted. You're going to be beaten. Why can't police behave in a humane way? Wafundishwe kuwa na utu. And I believe how this can be addressed, the police must have a union ya kupigania haki zao, because as long as hawana union, hawawezi kuwa wakitumia akili, juu akili inakuwa ni whatever the boss says goes. Finally, afande, mimi si adui, mimi ni raia. I'm your brother, I'm your sister. Sisi ni tupendane. Kuna polisi wazuri ambao wanajaribu kufanya mabadiliko, hawakuli hongo, hawapigi raia. Endelee na moyo moyo huo huo, tutawapigania pia. Lakini wale polisi wabaya, mmetuharibia nchi, umesaidia watu wabaya wachaguliwe katika nchi hii, mnaumia, tunaumia. Si tushikane tu, tupigane na hao mabwenyenye ambao wanawadhulumu. Imagine if the police worked with people like me. We work together to expose hao ambao wanatuibia, hao ambao mnawachunga usiku wakienda kuchukua hongo, wakienda kuua, wakienda kuuza madawa, hao watu ambao mnachunga. You send us information, we expose them. We shall be better. Adui ni raia, adui ni raia, adui, adui, raia. Oh, adui ni raia, adui, unatwanga adui. Ukiona raia, unaona adui, unatwanga. Na kwa sababu huna akili huwezi investigate. Ukiona suspect na ni maskini unaua. Kama ni tajiri unapigia salute, unaambia mkubwa, nihonge, niue evidence. Na kuua evidence, unaua evidence peke yake, unaua evidence na unaua witness.